Na kutamatisha ni kwamba bingwa wa dunia wa mbio za mita 800 makala ya 2007 Alfred Kirwa ameeleza kwamba kwa sasa anaangazia mashindano ya dunia ya mwaka huu yatakayofanyika jijini Beijing mwezi Agosti. Kirwa ambaye amekuwa akiuguza jeraha kwa muda mrefu, yani kwa takriban miaka miwili, amerejea mazoezini tayari kufanya lolote lile ndiposa aweze kufuzu kushiriki mashindano hayo ya dunia.
Licha ya kuuguza jeraha kwa zaidi ya miaka miwili na kukosa kushiriki mashindano yoyote, Alfred Kirwa Yego amerejea mazoezini akiwa mwingi wa matumaini kuwa ataweza kutamba kwa mashindano mbalimbali mwaka huu.
After being out of the track for the last 1 year or 2 years in training, it's not easy at all. Because failing to train, you lose a lot. So I've been out for quite some time, and I believe I lose a lot, of which I must recover before May.
Kirwa aliwakilisha Kenya kwa mara ya kwanza mwaka 2004 na akatoa nishani ya fedha ya mashindano ya dunia ya wanariadha chipukizi. Miaka 10 baadaye, Kirwa bado ana matumaini ya kukamilisha ndoto zake.
I was thinking in my life I could do like maybe 12 to 15 years, of which I'm capable of doing it. So it's now 10 years on the line. So I believe I still have maybe 2 or 3 to try my best and to achieve my goals.
Je, huenda akatilia maanani ukufunzi wa riadha iwapo atastaafu kutoka riadha baada ya miaka miwili?
Not at all. Maybe something closer to that.
Huku wanariadha wengi wakiangazia mashindano ya dunia ya riadha jijini Beijing, Kirwa anaweka hai matumaini yake ya kuwakilisha Kenya kwa mara nyingine tena. Kirwa aliwakilisha Kenya kwa mara ya mwisho wakati wa mashindano ya dunia mwaka 2011 jijini Daegu ambapo alimaliza katika nafasi ya 7. Lynn Wachira, KTN Michezo.